Maafisa 8 wa India wamefukuzwa kazi baada ya kusema kwamba panya wametoweka na nusu tani ya bangi kutoka katika ghala la polisi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini India, polisi wamewalaumu panya kwa kuharibu takribani kilogramu 200 za bangi iliyokamatwa kutoka kwa wauzaji na kuhifadhiwa katika vituo vya polisi. Mahakama iliwataka polisi kuwasilisha dawa hizo kama ushahidi katika kesi ya uuzaji na ununuaji wa bangi za kulevya. Jaji Sanjay alisema kwamba mahakama ilipowataka polisi kuwasilisha dawa hizo zilizokamatwa kama ushahidi, iliambiwa kuwa kilogramu 195 za bangi ziliharibiwa na panya. Katika kesi nyingine inayohusu kilogramu 386 za dawa hizo, polisi waliwasilisha ripoti kwamba baadhi ya bangi zililiwa na panya. Jaji huyo alisema kwamba baadhi ya kilogramu 700 za bangi zilikamatwa na polisi zilikuwa zimelazwa katika vituo vya polisi katika wilaya ya Madhura na kwamba zote ziko katika hatari ya kuvamiwa na panya. Jaji huyo alisema kuwa njia pekee ya kulinda bidhaa hizo zilizokamatwa ni kuzipiga mnada na maabara za utafiti na makampuni ya dawa, huku mapato yakienda kwa serikali. Kwa upande wa wataalamu, walipinga madai hayo na kusema kwamba wanyama hao hawakuweza kuchanganya dawa hiyo na chakula, na kama kundi kubwa la panya wangekula, maiti nyingi zingepatikana kwenye ghala hilo. Utafiti uliochapishwa mnamo 2019 uligundua kuwa panya wa maabara walipewa unga uliotiwa bangi, walizoea kufanya kazi kidogo na joto la mwili wao pia lilipunguzwa. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.